Sarungi, mimi naomba nisamehe kwa hicho ambacho kimetokea. Kwa sababu sikuwahi kujua kabisa kama unanipenda kiasi hichi. Na mimi nilikuwa najua tu ni utani wa mama ananitania tu. Na wala sijafikiria kabisa kama kwenye moyo wako unaniwaza.
Mimi nimekuelewa. Ila sasa hivi ndio tayari umeshajua kwamba mimi nakupenda. Kwa hiyo unanisaidiaje? Aisha, mimi naamini siku zote mamangu hakuwa na utani na wewe hata siku moja. Kwa hiyo kila alichokuwa anakizungumza kwako alikuwa anamaanisha. Na hata alipokuwa anakuja kuniambia mimi kuhusiana na wewe, nilikuwa najua kabisa kwamba anamaanisha. Siku moja mimi na wewe tuje kuwa mke na mume. Lakini ni vile tu muda ulikuwa bado, na ndio maana nilikuwa nashindwa sana kuyapa kipaumbele maneno yake. Ila kwa sasa naona kabisa moyo wangu unahitaji upendo wako. Kiukweli Aisha, mimi nakupenda sana. Naomba tuachane na yote ambayo yametokea. Tuanzishe ukurasa mpya wa maisha yetu baina kwangu mimi na wewe. Tambua hata mke wangu nimemwacha nikiwa na matarajio kwamba wewe ndo unafuata unaenda kuwa mke wangu. Jaribu kulifikiria na hilo kwa jicho la tatu. Inawezekana tu akarejesha moyo wako nyuma.
Sioni sababu ya wewe kuendelea kunilaumu. Na kama unavyojua mapenzi ni hisia. Na hukuwahi kunitamkia hata siku moja kama unanipenda. Yeye hata kunionyesha tu ishara yoyote hajawahi kunionyesha. Na ungewahi kunionyesha hata ishara, huenda sasa hivi ingekuwa tunaongea mengine kabisa. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kuendelea kunilaumu kwa hichi ambacho kimetokea.
Siwezi kupinga hicho kitu kwa sababu ni kweli sijawahi kukutamkia kama nakupenda na wala sijawahi kukuonyesha ishara yoyote ile. Lakini bado pia sioni kama ndo sababu ya wewe kunikatalia kiasi hicho, kwa sababu kuna vitu tayari vilikuwa vimeshatengenezeka baina kwangu mimi na wewe. Ila kuna kitu mimi nataka nikuulize,
Sawa, niulize.
ila nakuomba usinifiche chochote kile. Naomba uniambie ukweli kutoka ndani ya moyo wako. Hivi ni kweli haunipendi mimi? Na wala hujafikiria siku moja labda tunaweza tukawa mke na mume?
Ndiyo, sikupendi. Na hata siku moja sijai kukaa nikawaza labda baadaye tukaja tukaishi pamoja kama mke na mume.
Kwa hiyo unampenda Mr. John?
Ndio, nampenda na ndio chaguo la maisha yangu.
Mr. John, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati sana mpaka kuitikia wito wangu na kuja hapa kunisikiliza jambo ambalo nahitaji kuongea na wewe. Kwa hilo niseme asante sana.
Usijali, wewe ongea tu na kusikiliza.
Mimi najua mimi na wewe kuna mambo mengi sana hapa katikati tuliyapitia ambayo si mazuri kwa upande wetu. Nafikiri kwa vile vitu vya nyuma vyote, mimi ndugu yangu, naomba tuviache huko kwa nyuma. Wakati ujao sasa hivi inahitajika tugange yalokuwa ya sasa hivi. Na kuna vitu vingi sana hapa katikati vimepitia, lakini kama nikiviorodhesha vitu vyote hapa kati, nafikiri sitokuja katika pointi sahihi ambayo inahitajika nikwambie. Ila kwa kifupi tu, mimi namhitaji Sarungi kwa sababu Sarungi ni kiungo muhimu sana katika kampuni yangu, na kuna vitu vingi sana hapa katikati vimeniumbia sana katika kampuni yangu, na mtekelezaji mkuu ni Sarungi. Kwa hiyo mimi nachokihitaji Sarungi arudi katika kampuni yangu, na kama kuna mikataba yoyote ambayo umempa, mimi niko tayari kufanya kitu chochote kile na kuvunja ili mradi Sarungi arudi ofisini na kuendelea kazi kama zamani.
Mr. Mo, hicho unachokitaka hakitowezekana. Sarungi nilimfukuza akawa anatangatanga, umbidi.
Binadamu wangu na wema wangu mimi nikaamua nimchukue Sarungi. Leo hii unamtaji tena arudi kwako. Sikiza Mr. Mo, ulichezea shilingi choni, leo hii unaitaka, ni jambo ambalo haliwezekani.
Mr. John, nimeshakwambia na nakwambia tena, mambo yangu katika kampuni ya sasa hivi yameyumba, na mtu mkuu ambaye alikuwa anaendesha kampuni yangu vizuri ni Sarungi. Kwa nini unashindwa kunielewa hicho ninachokwambia hapa? Okay, kama mfanyakazi basi nitakubadilishia nikupe mfanyakazi wangu yule mwingine. Na pia na kama mikataba kama nilivyokuambia, niko lazima kuivunja mikataba kwa gharama yoyote ile, ili mradi Sarungi arudi katika kampuni yangu, ni mambo yangu yapate kuendelea. Sasa ni kitu gani hapo unashindwa kuelewa Mr. John? Labda nikwambie tu, endapo kama ukishindwa kunipatia Sarungi, ninafikiri unanijua vizuri sana Mr. John, kitu gani naweza nikakufanyia katika maisha yako.
Labda nikwambie kitu kimoja Mr. Mo. Mr. John yule wa kipindi kile sio sasa. Hivi sasa sina nidhamu ya uoga kabisa. Unavyotaka nataka. Sarungi kurudi na mikono yako ni jambo ambalo haliwezekani. Hilo ningependa ulifahamu kabisa.
Wow. Naona sasa hivi umeshakuwa mpaka unatingisha kiburi na mimi, yaani unanipandishia mdomo. Kwa hiyo unachokitaka unataka, si ndio? Basi acha nifanye ninachokitaka, alafu uone kitu gani kitachokupata.
Sikiza Mr. Mo, unayoyataka kuyafanya wewe yafanye, ila angalia hayo ambayo unataka kuyafanya yasije kurudia mwenyewe. Na imani umenielewa. Labda tena kusitizie, ukija kuingia kwenye anga zangu sitoweza kuona huruma hata kidogo. Mimi ndio Mr. John Mtanganyika siri galichuma lelichuma.
Basi vizuri, tusubiri muda, nafikiri ndio utaongea. Good luck boy.
Happy, nimekuja kusikiliza, lakini vitu vingi sana vya kufanya. Naomba ongea haraka haraka, nataka kuondoka.
Una mambo mengi gani ya kufanya zaidi ya kuzunguka zunguka mitaani? Maana hata unapokaa tu sidhani kama una amani napo. Hata mimi na mambo mengi ya kufanya pia, ila nilichokuitia kina umuhimu zaidi.
Kama ungekuwa una mambo mengi ya kufanya, usingenipigia simu tukutane hapa. Ungebaki nyumbani kwako ukawa unaosha vyombo sasa hivi. Niambie unataka kuniambia au ulikuwa unataka kuniona?
Wewe unawezaje kunipandishia sauti hivyo? Ukome. Yaani tena iwe leo mwanzo na mwisho wako kunipandishia mimi sauti. Mimi sio mwanamke wako na hauniwezi kwa lolote. Sasa basi nilichokuitia nina mimba yako.
Kwa hiyo kama una mimba, unaniambia mimi ili iweje? Hapa nafanya nini? Si umpelekee mwanaume wako hiyo mimba?
Nimekwambia nina mimba. Kwa hiyo mpaka nikwambie wewe ina maana inakuhusu.
Sikia nikwambie Happy, mimi ni mtu mzima na nina akili timamu. Hiyo mimba sio ya kwangu. Hiyo mimba ni ya huyo buge wako mumeo. Ndio mpelekee, sio mimi. Kwa muda gani ambao nimeishi mimi na wewe mpaka unaambia umepata hiyo mimba?
Usitaki kucheza na akili yangu Ibi. Hii mimba ni ya kwako na utailea, uwe unataka au hautaki. Tena usije ukajaribu kucheza na mimi hata kidogo. Yaani zunguka unakoenda, fanya unavyojua, lakini hii mimba utailea, iwe nje iwe ndani.
Happy, nakufahamu vizuri. Wewe ni mtu mzuri sana wa maigizo. Sasa ngoja nikwambie kwamba mimi sijawahi kutishwa hata siku moja na mwanamke. Fanya unachoweza, hiyo mimba inihusu na sio yangu.
Sikiliza nikwambie kitu AB. Hakuna mwanaume yoyote kwenye hii dunia anaweza kucheza na maisha yangu mimi. Tena kibaya zaidi, umekuja muda ambao nimevurugwa. Ukitaka twende kinguvu utaumia. Usalama wako ni kuilea hii mimba tu.
Mimi siwezi kuamini kuhusiana na hiyo mimba mpaka tuende tukapime ili niweze kujithibitishia mwenyewe.
Sasa je, ulikuwa unazunguka zunguka nini? Hayo ndo maneno. Chagua hospitali yoyote unayoitaka twende.
Haya, twende.
Mama, kaka, mimi naomba niwaage. Kesho naondoka narudi kwa Mr. John. Na kwa kuwa sasa hivi tushakuwa familia, nitakuwa nikipata muda siku moja moja nakuja kuwatembelea. Na kama kutakuwa kuna issue yoyote tusisite kujulishana.
Kwa hiyo wewe unajisikia furaha sana unapomtaja Mr. John kila wakati. Tulishajua kwamba wewe una mahusiano na Mr. John. Kinachokufanya wewe uendelee kumtaja kila wakati ni kitu gani? Kuna lazima gani wa kutuita sisi hapa kuja kutuaga? Wewe si kila siku tu unaondoka. Unaondoka pasipo kumwambia mtu yoyote. Iweje leo tena unaanza kutuita hapo unatuaga? Lengo lako nini? Ungeondoka hapa pasipo kuaga, ungepungukiwa na nini? Ni kitu gani labda ungepungukiwa?
Sarungi, kwani Aisha amekosea nini? Mbona amefanya vizuri tu, ametoka kwa ustaarabu, kwa heshima, na nidhamu yote. Unamfokea mwenzako kwa sababu gani? Lakini wewe akili yako ina shida gani mwanangu? Aisha, si tumekuelewa binti yangu. Hapa ni kwako. Karibu sana, muda wote unaruhusiwa kuja.
Unajua mama, mimi nashindwa kukuelewa wewe. Yaani nashindwa kukuelewa kabisa. Muda mwingine nakaa nafikiria nawaza kwamba hivi vitu ambavyo vinavyoendelea wewe ndio umevisababisha. Kwa sababu haiwezekani kwamba kipindi cha mwanzo ulikuwa unanipigania sana mimi nimuoe Aisha. Leo hii Aisha ana mahusiano na Mr. John, bado wewe unachekelea, unaona kwa kwetu ni kawaida. Lengo lako hasa ni nini? Kama ulikuwa unajua kwamba hivi vitu unavipanga, kwa nini ulianza kuniaminisha mimi nimpende Aisha? Kama ulikuwa unajua kwamba baadaye ataenda kuwa na Mr. John.
Lakini kaka,
We, nyamaza. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kakako. Kuanzia leo habari za kuniita kaka naomba uzifute katika akili yako. Mimi sio kakako, hatujazaliwa tumbo moja, hatujashia baba wala mama, kila mtu na maisha yake. Yaani sasa hivi mimi ningejisikia faraja labda ungeniita baby, mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa. Eti unaniita kaka. Kaka, mimi kakako. Mama, hichi kitendo mimi sijakipenda hata kidogo. Wewe mwenyewe unajua ni kiasi gani mimi sasa hivi nampenda Aisha. Yaani nampenda Aisha kuliko ambavyo wewe unavyofikiria. Leo hii tena umetoka kuniaminisha kuwa kama mpenzi wangu ananiita kaka. Mama, kaa ukijua Aisha kivyovyote vile lazima awe mke wangu.
Mwanangu Sarungi, mbona unakuwa dhaifu kiasi hicho? Una maana gani kuongea maneno ambayo mbele ya sisi wanawake hapa? Mimi sijakulea hivyo mwanangu, kuwa jasiri. Wewe una shida gani? Una mapungufu gani mpaka ukose mwanamke? Unakuwa na hasira kwa sababu eti umekataliwa tu na Aisha ndio unakuwa na hasira kiasi hicho? Mwanangu, hebu weza kujisimamia kwanza mwenyewe. Kama mtu hakupendi usilazimishe. Wewe sio mlemavu, wala wewe sio kilema, wala sio kipofu, na viungo vyote. Mwanangu wewe ni mzuri, alafu una kazi nzuri, una hela. Utapata mwanamke tu wa maisha yako. Na kuomba tabia ife mara moja. Sitaki tena nikuone katika hiyo hali.
Mama, naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini sana.
Sikuwa nampenda Aisha hata siku moja, ila wewe ndio ulipambana mpaka ukahakikisha kwamba mimi nampenda Aisha. Ulifanya vitu vingi sana kwangu kiasi cha kwamba ukauteka moyo wangu na mimi nikawa nampenda Aisha. Nilishindwa tu kipindi kile kuonyesha hisia zangu kwa sababu nilikuwa nipo na mke, ila kwa sasa hivi naonyesha hisia zangu dhahiri. Mama, kaa ukijua kwamba mimi nampenda sana Aisha na siwezi kumwacha. Kama kipindi kile ulivyokuwa unapambana kuhakikisha kwamba mimi na Aisha tunakuwa pamoja, mimi nampenda Aisha, na sasa hivi unatakiwa upambane hivyo hivyo kuhakikisha kwamba Aisha anatoka kwa Mr. John anakuja kwangu. Ukitaka kuniona mama mimi mbaya na mimi nikuchukie, basi Aisha sirudi kwenye mikono yangu. Mama, utanichukia na hutokaa ukamini maisha yako yote. Na kuanzia sasa hivi nipo tayari kufanya chochote kile, nipo tayari kupoteza lolote lile, ili mradi Aisha arudi kwenye mikono yangu. Kazi kwako mama, nafikiri unanielewa vizuri.
Mama, samehe mimi kwa hicho ambacho kimetokea.
Aisha, nilikuwa upande wako sahihi kwa sababu tu nisimpe tumaini hewa mtoto wangu. Lakini kusema tu ukweli, umeuvunja sana moyo mtoto wangu. Na wala mimi sikutegemea kama itakuwa hivi. Unafikiri kwa sasa mwanangu ataona mimi mama wa aina gani?
Najua hilo mama, lakini hata mimi niko kwenye nyakati ngumu sana. Sikutegemea kama haya mambo yanaweza kuwa makubwa hivi. Hem, jaribu mama kuvaa viatu vyangu. Kama ingekuwa ni wewe, ungetoa maamuzi gani?
Sawa Aisha, mimi nimekuelewa.
Hongereni sana, maana kile ambacho mmekipanda kimezaa matunda.
Dokta, hatuko hapa kupeana hongera. Naomba tuambie vipimo ambavyo umepima huko ndani. Hiyo hongera isaidii chochote hapa.
Hem, punguza makasiriko basi. Sasa kama nina mimba kweli asitoe hongera? Alafu zingatia hapa tuko wapi. Malumbano hayana faida yoyote. Hatuna muda wa kupoteza dokta. Tupe majibu yetu tuondoke.
Okay, fine. Kwa mujibu wa vipimo vyetu ni kwamba wewe ni mjamzito. Kwa hiyo hongera sana dada.
Sio kweli dokta. Hivyo vipimo utakuwa umekosea. Kwa sababu nimekushatembea na wanawake wengi na sijawahi hata mmoja kumpa mimba. Kwa nini leo wewe huyu?
Hivi AB, wewe una akili kweli? Yaani hicho kichwa chako kina akili? Ina maana AB, kwa hiyo umeamua udhihirishe kabisa hapa kwamba wewe ni malaya. Badala ya umshukuru Mungu ili ni zari, angalau hata unampata mtoto wa kukuzika leo ukifa. Umri unaenda, ndevu hizo, angalia mvi. Sasa sikiliza nikwambie. Nilikupenda sana AB, bila kujali chochote kile kutoka kwako. Ila kwa ulichonifanyia baba, hii mimba utailea. Uwe unataka au hautaki. Na usije ukafikiria kwamba hii mimba nitaitoa. Sahau hicho kitu.
Sikia nikwambie epi. Nakufahamu vizuri wewe. Hii itakuwa ni trick yako tu. Umepata mimba huko unataka kunibambikizia mimi mzigo. Nani ambaye hakujui wewe? Una wanaume kibao. Sikia nikwambie, tafuta mwanaume mwenye hiyo mimba, sio mimi. Au ulikuja mwanzo wa hospitali, umekaa na dokta, mmetengeneza trick zenu ili nikija hapa mbambikizie huo mzigo.
Mimi sio malaya kama wewe. Alafu mimi nikupandikizie mimba kwa kipi ulichokuwa nacho? Hapo ulipotupa kukaa una. Umehifadhiwa tena na mwanaume mwenzio. Mimi nikupandikizie mimba kutaka nini? Sikiliza, usizunguke sana. Hii mimba ni ya kwako, mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo jiandae, pambana kiume, acha kulegea legea wewe mtoto wa kiume bwana.
Basi natosha. Mimi sioni sababu ya makelele mahali hapa kwa sababu tuna wagonjwa wengine. Lakini pia ingekuwa vyema sana kama ningewapatia vipimo ili mkaenda kupima nyumbani mkathibitisha. Samahani lakini
Ni sawa dokta. Mimi nafikiri hilo ni wazo zuri. Kwa hiyo ungetupa tu hicho kipimo, aende akajiridhishe. Maana unavyomuona huyu hapa alipo hana chochote, kwa hapa anataka tu kuwepa majukumu.
Sidhani kama kuna haja juu ya hilo. Tumekuelewa. Acha sisi tuondoke.
Udugu, vipi uliongea naye? Na kama uliongea naye vipi, mimba yake amekubali au ameikataa? Maana haukunipa mrejesho wowote.
Udugu wangu, nimeongea naye na ameikubali hii mimba yake kuilea. Na ameniambia nipige mahesabu yangu mwezi mzima ili aweze kunitumia hela. Na alichonisisitizia, amesema kuwa nisimsumbue kwa sababu anachotaka ni kulea mimba yake tu. Na hataki kitu kingine chochote kile.
We Feti wewe, mbona amekubali kirahisi hivyo? Huyu mkaka anaonekana ana hela na alafu pia anajiamini. Hebu niambie kwanza shoga yangu, maana mimi ndo shoga yako. Usiponiambia mtu mwambia nani? Bora tu uniweke wazi, imada hata siku likitokea jambo lolote nijue nakusaidia wapi. Maana sio kukubali mimba kirahisi hivyo.
Hela anazo. Kwa sababu hata ile siku ambayo nimeenda kulala kwake, asubuhi nilipoamka nilijikuta kama nimelala Ikulu vile. Kumbe nyumba ya mtu. Mungu wangu, bonge la mjumba lina kila kitu ndani.
We, usiniambie shoga yangu.
Ndio nishakwambia hivyo shoga yangu. Yaani sasa hivi, yaani hautanikuta hata najiinamia udugu wangu. Mawazo yote yameisha. Kilichobakia hapa sasa hivi ni kuangalia tu mimba yangu hii naelea vipi basi.
Hongera, umeokota dodo chini ya mwarobaini. Maana sikutegemea kabisa kama hiyo mimba itakuwa na baba. Yani nina furaha kwa ajili yako. Yaani nimefurahi kusikia hivyo, maana najua saa hizi hautajinamia inamia tena. Jambo lishapata mwafaka. Ni vizuri sana. Sasa ndio hivyo, usijisikie vibaya. Kuwa na furaha. Unajua mimba furaha.
Wewe tena. Wewe acha tu, yaani siamini.
Hongera.
Asante mwaya.
Haya udogo, mimi nipo pamoja na wewe.
Maisha yangu tayari yamekushaharibika. Nitawezaje kuilea ile mimba hali ya kuwa mfukoni sina kitu? Au nikimbie? Atajua mwenyewe anaeleaje ile mimba. Ila huo sio wanaume, mimi ni mtu mzima. Nitakimbia majukumu mpaka lini? Hapa cha kufanya ni kutafuta kazi tu, hakuna njia nyingine ya kufanya.
We Mwarabu, mbona umekaa hapo unaonekana mtu mwenye mawazo au ndio unafanya mipango ya kuteka nchi? Alafu unajua unanichosha. Yaani Mwarabu gani analia njaa kwanza? Hii ndio kwa mara ya kwanza nakutana na Mwarabu wa design hii. Unajua kuna muda nikikutafakari na hata nisingekupangisha, saa ingine hata mpelelezi wewe unakuja kutucheka kwenye nchi yetu. Ina maana huko kwenu ulivyotoka Uarabuni visima vya mafuta vimekauka au? Mbona sikuelewi? Sikiliza. Hapa mimi sitaki mtu anayekaa kama yupo msibani, usinichulie kwenye nyumba yangu. Kaza.
Amna kaka. Unajua kipindi hichi napitia katika hali ngumu sana. Na isitoshe sina kazi yoyote ya kufanya. Na kama unavyofahamu kwamba kukaa bila kuwa na kazi ni changamoto. Kwa hiyo naomba unisaidie kitu kimoja. Kama kuna sehemu yoyote ambayo unajua wanatafuta wafanyakazi au vibarua, naomba uniunganishie angalau na mimi nipate hela kidogo hata ya riski.
Kwanza usiniite kaka. Hizo kaka zinaanzaga wewe, ili mradi tu hapa nianze kukuonea huruma, hata kodi yangu nisikudai. Wewe unaweza kufanya kazi wewe? Usharobaro wote huu. Eh? Unaweza kufanya kazi za uswahilini wewe? Yaani usichukulie poa poa, uswahilini kunahitaji wanaume kweli. Sio unakuja tu na rangi rangi yako na mwili mwili wako jinsi ulivyo ulivyo, yani bisho bisho, tunatafuta kazi za uswahilini. Kwani umetokea wapi? Yaani mbona kila siku unanipa mimi changamoto? Wewe yaani kunapoelekea unataka kama nikulelee yani.
Kama mwanangu yani, nikutafutia hadi na kazi. Sikiliza. Nenda Kariakoo kule. Kuna maduka ya simu hivi. Alafu wamejaa Waarabu tu wanauza. Kwa nini usiende kutia huruma kwa Waarabu wenzio wakupe kazi ukae kwenye miduka ya simu uze simu, unakuja kuniletea letea nuksi kwenye nyumba yangu. Mtaa mzima wanasema oh, Ivan kapangisha Mwarabu. Basi wanajua na kulala humu ndani. Kumbe shida tuna matatizo. Sawa. Haya, wewe kwa huko Uswahilini kazi gani ambayo unaiweza?
Nakuelewa kaka, lakini naomba ufahamu kwamba mimi ni mtoto wa kiume. Na mpaka mwanaume mwenzio anakuelezea hivi, maana yake ni kwamba maji amenifika shingoni. Sina chochote cha kufanya. Hali imekuwa ni ngumu sana kiupande wangu. Na labda nikutoe wasiwasi. Kazi yote ambayo itakayokuja mbele ya macho yangu mimi nitafanya. Ili mradi tu iwe ni halali. Na isitoshe, huo kipindi cha nyuma mimi nimekushafanya kazi nyingi sana, hasa hizi za mitaani mitaani. Kwa hiyo naelewa vizuri kazi za mitaani jinsi zilivyo. Kwa hiyo nipambanie kwenye hilo kaka.
Sawa. Kama umesema kazi za Uswahilini ushawahi kufanya sana huko nyuma, unazijua, basi tusiongee sana, mwanaume huwaga haongeagi sana. Tutakutana kwenye kazi.
Nashukuru sana kaka. Na pia nikutoe wasiwasi. Kama utanichukua kwenda kufanya kazi, wewe mwenyewe utafurahi kwa sababu nitahakikisha nafanya kazi mpaka wewe mwenyewe unakubali. Vipi, hiyo kazi inaweza kuanza leo? Maana hata jioni sijui nakula nini.
Yaani nimeamini kuna Waarabu na Waarabu wa mchongo. Yaani mpaka jioni yenyewe hujui ratiba za kula unakula nini. Sasa siku napoelekea mimi hata nilikuwa na mpango wa kupika kiwali changu hapa, si nitatoka nje nitarudi na kuta hakuna hapa. Sikiliza. Hiyo kazi hatuwezi kuanza leo. Kwa sababu mchana huu unaendaje kupata kazi sehemu mtu akupe kazi mchana huu? Si atakuona uko serious, umelala asubuhi wewe eti mchana unaenda kutafuta kazi. Atajua kabisa huyu kabanwa huko shida zimekalewa usiku kashindwa kuamka mapema. Wewe sikiliza. Kesho asubuhi na mapema nitakuamsha. Alafu ndio tutaenda kufanya mpango wa kazi. Lakini sasa hivi baba hamna kazi. Wewe usiku kumbatia shuka, hesabu mabati basi.
Basi sawa kaka, naomba ulegee kipaumbele hilo swala langu.
Ah, sawa, lakini hii nakupa msisitizo. Kazi za uswahilini zinahitaji mtu mkakamavu. Usije ukana kunisababishia matatizo au kunitia aibu huko. Sawa? Maana mimi sipajui hata kwenu, nikikuta jambo lolote sipajui kwenu, na hata nikipajua kwenu hiyo nauli ya kwenda hadi Uarabuni sina. Si unanielewa? Mimi nakushazidio muda mimi nakuchukua naenda kukutupa hata kwenye mipoli huko. Sasa wewe jifanye unajua kazi, unafanya kazi afu mwisho wa siku tena kwenye kazi uharibu kazi. Ndio utajua kuna wazee wa kazi na wazee wa ngwasuma.
Za asubuhi.
Salama kweli?
Kwema tu sijui.
Salama. Samahani, nilikuwa naomba msamaha kwa haya yaliyotokea, na kwa hili itakuwa tunashirikiana kwa kila jambo, na kama kuna chochote ambacho labda unahitaji kuniambia, usisite kunipigia simu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kuna kitu natakiwa ukielewe. Inawezekana labda ukawa ukijui. Aisha, mimi nakupenda sana. Na sijaanza kukupenda leo wala jana. Tangia kipindi mamangu ananishawishi mimi kuwa na wewe. Kiukweli moyo wangu ulifika wakati ukawa nakupenda sana. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa nashindwa kuelezea hisia zangu waziwazi kwa sababu tayari nilikuwa na mke wangu. Ila ukweli kwamba mimi nakupenda sana. Na hata hizi purukushani zilizotokea baina kwangu mimi na mke wangu mpaka nikaamua kumwacha, nilijua kwamba furaha yangu itakuwa ni wewe. Ila kuna kitu mimi nataka nikuulize. Hivi ni kweli unampenda Mr. John?
Mimi sioni sababu ya kuendelea kukujibu hili swali kwa sababu tayari ushaniuliza na nishakujibu.
Sijakuuliza kwa ubaya, nimekuuliza kwa nia nzuri tu. Unajua siku zote mapenzi ni hisia. Kwa hiyo kama umempenda Mr. John kwa sababu tu amekusaidia au kuna vitu labda amekuahidi kwenye maisha yako, sikwambii kwa ubaya, ila utakuwa umepotea sana. Naomba uzingatie sana haya ambayo mimi nimekwambia. Nafikiri anaweza kaja kukusaidia baadaye, ila pia unatakiwa ujue kwamba mimi nakupenda sana.
Ninachokiongea namaanisha. Sio kwamba nampenda kwa sababu sio kanisaidia, sio nini, hapana. Nampenda sana kutoka moyoni. Na naona kabisa niko sahihi kwa naye. Naona ni mtu bora sana kwangu. Kwa hiyo mimi nipo tayari kwa Mr. John. Nampenda sana na niko tayari kwa chochote kile ambacho kitatokea. Saruni, najua nimekuumiza sana moyo wako na naomba nisamehe kwa hilo, lakini nakuombea kwa Mwenyezi Mungu utapata mwanamke mzuri tu na mtapendana sana na mtaishi kwa raha.
Aisha, kwa sasa kwenye hii dunia hakuna mwanamke mzuri zaidi yako, na hakuna mwanamke ambaye nitampenda na kumkabidhi maisha yangu kama huyu ambaye alikuwa mbele yangu sasa hivi. Unatakiwa ujue kwamba una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Umeuteka sana moyo wangu. Kaa ukilijua hilo. Kwa hiyo huo ushauri wako ambao unanipa kwamba nitampata mwanamke mzuri ambaye atakayenipenda, kwangu mimi naona kama umenishauri kitu cha kijinga sana. Ila sawa, naheshimu ushauri wako, lakini kaa ukijua kwamba mimi nakupenda wewe na nitakupenda mpaka mwisho wa uhai wangu.